Waziri wa Ulinzi wa Urusi ameelekea nchini China kwa ajili ya kufanya ziara maalum. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amewasili huko Beijing kwa ziara rasmi na atafanya mazungumzo na viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Uchina. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imesema hivyo siku ya leo Jumatatu. Ziara hii inajiri baada ya mazoezi ya kijeshi yaliyofanywa na Uchina kuzunguka kisiwa cha Taiwan. China imefanya mazoezi ya kijeshi leo Jumatatu ikirusha makombora, lakini pia ikizungusha ndege zake za kivita zisizokuwa na marubani, lakini kadhalika kutumia meli za kivita kuzunguka kisiwa hicho. Wakati wa ziara hiyo, waziri wa ulinzi wa Urusi atafanya msururu wa mazungumzo na uongozi wa kijeshi na wanajeshi, lakini pia na viongozi wengine wa kisiasa wa nchi hiyo, ilisema taarifa ya wizara hiyo. Hata hivyo, baada ya kufanyika kwa mazoezi ya Uchina katika kisiwa cha Taiwan, Marekani ilitoa onyo kwa Uchina ikisema kwamba China haipaswi kufanya mazoezi hayo kwani ni kitisho kwa taifa hilo la Taiwan ambalo linajitawala. Haijafahamika rasmi kwamba ziara hii imelenga nini, lakini wachambuzi wa mambo wamefikiria zaidi baada ya kutokea kwa urushwaji wa makombora, lakini mazoezi yote kwa ujumla ya kijeshi yaliyofanywa na Uchina. Hata hivyo, katika sherehe rasmi ya kuwakaribisha wajumbe wa Urusi huko Beijing itafanyika mbele ya jengo la Baraza Kuu la Kijeshi la Jamhuri ya Watu wa China kwa kushirikiana na walinzi wa heshima. Waziri wa Ulinzi wa China Admiral Dong Jun atakutana na mwenzake wa Urusi. Na katika maandamano ya sherehe ya walinzi wa heshima mapema, Belousov aliweka shada la maua kwenye mnara wa mashujaa wa watu kwenye uwanja wa Tiananmen mjini Beijing. Ziara hii imekuwa na maswali mengi kwa watu wa Magharibi, hasa Marekani. Baada ya Urusi kuwasili nchini China, wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini ambacho kinaenda kutokea. Kadhalika, inaonekana pengine ni katika ushirikiano ambao umekuwa kati ya China pamoja na Urusi. Uhusiano wa China na Urusi ni wa siku nyingi, na imeelezwa kwamba katika kipindi ambacho wamesaini mkataba mwaka 2022 kabla Urusi haijafanya operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, moja kati ya jambo muhimu ambalo walisaini Xi Jinping pamoja na Vladimir Putin ni pamoja na ushirikiano usiokoma, kwa maana ushirikiano ambao endapo nchi moja itavamiwa basi nchi nyingine itashiriki katika mapambano katika uvamizi huo. Hadi sasa China bado haijaingilia vita vya Ukraine. Ingawa Marekani na washirika wake wamekuwa wakihofia kwamba huenda China ikawa inashiriki moja kwa moja juu ya vita vinavyoendelea, lakini bado China haikuwahi kujihusisha na vita hiyo, na hii ni kutokana na kwamba Urusi ilishaeleza wazi kwamba inaweza kupambana na Ukraine na ikaweza kupata ushindi wakati wowote. Hata hivyo, katika wakati huu China ipo katika ombwe la kupambana na Taiwan, lakini nyuma ipo Marekani. Mara kadhaa China imekuwa ikionya Marekani juu ya kisiwa hicho cha Taiwan, lakini inaelezwa kwamba Marekani imepata soko la kuuza silaha zake katika kisiwa hicho, na katika siku za hivi karibuni inadaiwa kwamba ilipeleka silaha nyingi ambazo zimeuzwa katika kisiwa hicho cha Taiwan. Lakini pia taifa hilo linabeba microchips kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Kubwa ni waziri wa ulinzi wa Urusi ameelekea China na haieleweki kwamba amefuata nini, lakini inadaiwa atazungumza na viongozi wa kijeshi, lakini pia atazungumza na wanajeshi wa China, kadhalika atazungumza na viongozi wengine wa kisiasa nchini China. Tuendelee kusubiri nini ambacho kitajiri baadaye, lakini zaidi inadaiwa kwamba ni baada ya China kuanza mazoezi yake ya kijeshi dhidi ya Taiwan. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.